Faisali nimemwona ila hana kitu.
Ndio.
Azam wametumizia wachezaji wetu hapa Azam. Kila wachezaji tukikaba mpira wanavunja. Pacome hajacheza leo. Aziz Ki wamemdondosha. Yao wamemvunja mguu. Azam wanatutaka nini Azam? Kila mchezaji wanavunja. Kila mchezaji anavunja wao. Mbona sisi hatujacheza alafu?
Vipi kwa upande wa striker wenu Ngede? Inaonekana mechi hizi ambazo zimechezwa hivi karibuni amekuwa kuonekana kama bado hajarecover sana kuwa kwenye performance ambayo inatakiwa. Uona mzungumziaje? Wanasema mmepigwa striker.
Hata kama tumepigwa. Ila hatukubali wananchi tupoteze pointi yetu, tupoteze makombe, na hatukubali ili tupoteze lile kombe letu. Hatukubali. Wananchi tunapambania kombe kwa ajili ya Yanga. Yanga Afrika. Azam wanatumizia wachezaji, kila mtu anatumizia. Kwa nini? Bwana sisi hatutaka kumuumiza yule Faisali. Faisali kama Yanga kaona Yanga ni wapumbavu. Sisi wananchi tuna hela, unaona? Ila sisi wananchi tuna timu bora na timu yetu ipo juu.
Refa achana naye, hiyo ni mchezo, ni binadamu kama binadamu wengine. Kitu cha msingi, unajua mashabiki wa mpira hizi Simba na Yanga wanakuwa kwamba wanaona hizi timu nyingine sio timu. Jamani, wewe ukishinda na timu yako huo unafurahi. Acha na sisi tumeshinda tufurahi, kwa nini mnatuzuia tusifurahi bana?
Aliyekuzuia nani?
Yaani naona watu wanaongea sana kuhusiana.
Aliyekuzuia nani?
Sikia bro.
Aliyekuzuia nani?
Sikia.
Maswali sisi tunajibu maswali kutokana na waandishi wa habari mnatuuliza.
Sikia. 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 Sikia.
Waandishi wa habari mkituuliza maswali, tunajibu kama inavyotakiwa.
Sikia, nisikilize, nisikie niliongea mimi kabla ya mechi, nilikuwa na utopolo pale nje, nikawaambia siku zote ukiona timu ndogo imeshinda, unajua imefunga timu kubwa.
Sasa unakataa nini? Huna point ya kuongea. Wewe Azam timu ndogo. Umekubali.
Unakubali wewe timu ndogo?
Umekubali timu ndogo.
Sikiliza nikwambie, nisikilize point yangu.
Umekubali timu ndogo. Umekubali timu ndogo. Umekubali timu ndogo.
Nisikilize pointi. Nisikilize pointi yangu.
Kwani hujakubali?
Utopolo yeye alisema kwamba Azam na Yanga, kwamba Azam ndogo, si ndio? Mimi nikamwambia pointi moja tu. Duniani kote ukisikia timu kubwa imefungwa, unajua imefungwa na timu ndogo. Lakini pia nilimwambia watu lazima muweke Mungu mbele. Tunaangalia hapa wakati Yanga wanaingia uwanjani kufanya tu warm up, watu wameingia moja kwa moja, lakini Azam sisi tumeingia, cha kwanza tukajikusanya, tukaomba Mungu, sawa, tukatafuta pointi tatu. Unaelewa?
Amerogwa. Amerogwa, wewe umerogwa.
Wametumizia wachezaji wetu.